Na huduma za kina mama na watoto katika kaunti ya Siaya zinatarajiwa kuimarika baada ya serikali ya kaunti kutia saini mkataba wa maelewano na shirika lisilo la serikali Lwala Community Alliance. Afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Julius Mbeya amesema wametenga shilingi milioni 150 kufadhili uwekaji wa vifaa muhimu katika vituo vyote vya afya ya umma katika kaunti ya Siaya kwa madhumuni ya kupunguza vifo vya kina mama wanaojifungua kwa takriban asilimia 70. Makubaliano hayo ya miaka 5 pia yatafanikisha utoaji mafunzo kwa wahudumu kuhusu mbinu bunifu za kuhuduma kwa kina mama. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo alisifia makubaliano hayo akisema yatapunguza gharama ya matibabu katika kaunti hiyo na akatoa wito kwa wahisani zaidi kujitokeza kupiga jeki sekta hiyo ya afya.
Our work is mainly at health facilities addressing the leading killers of women and newborns, and that is called emergency obstetric and newborn care. And we deploy a technology there called non-pneumatic anti-shock garment, which is applied when a woman is bleeding after birth, and it has been proven to reduce maternal deaths by more than 70%. This is a partnership, and so Lwala is putting resources, the county is putting resources too. One of those practical things is that we will deploy about 388 non-pneumatic anti-shock garments in all health facilities offering deliveries across here.
Mothers play a very important role in communities and in families. So looking after our mothers and children is really taking care of communities. Part of the solution that we want to discuss with the Alliance is on health governance. Our health facilities, beginning from dispensaries, depend on outcomes in terms of deliveries, on how they are managed.